Pamoja.
Naitwa Bahati Maige.
Nani?
Bahati Maige.
Bahati.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi daraja mbili.
Daraja mbili.
Ndio.
Tunaingia kwenye daraja tatu sasa. Hem, tuambie Mungu amekufanyia nini mwaka 2018 huu?
Mungu amenifanyia mambo mengi sana, ila kubwa nilikuwa namuomba kila siku kuhusiana, kwa sababu mimi ni mwalimu, ila nilikuwa nikitoka kazini muda mwingi unapotea, ila nilikuwa namuomba Mungu anipe kitu ambacho kinaweza kikanisaidia ili kuweza kuongeza kipato changu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa naomba, nakumbuka nakuja kanisani, nakumbuka kuna Jumapili moja mtumishi wa Mungu uliongelea kuhusu biashara, ukasema kuna watu wiki hii wanaenda kupata biashara kubwa sana.
Ndio.
Lile neno nikaona kama ni neno langu, nikalishikilia lile neno. Nikarudi nyumbani, ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu naenda kazini asubuhi, nakutana getini, nikakutana na mwalimu mwenzangu amesimama, kumbe alikuwa ananisubiria, alikuwa hajaingia kwenye kipindi, ananisubiria niingie. Kaniambia, mdogo wangu, kuna kitu kizuri nataka nikuonyeshe, naona kinaweza kikakufaa. Nikasema sawa dada. Nikawa nimeenda kwenye vipindi, nikamtafuta, akaniambia twende, kuna kampuni moja hivi naona wewe inaweza ikakufaa, twende ukafanye interview.
Ndio. Kwa kifupi ukafanya interview.
Nikafanya interview, sawa, nikaona kitu kizuri, lakini nikatoka nje nikaambia dada, hii kampuni ni nzuri na inaweza ikanisaidia, lakini mbona naona kama mimi sitaweza kufanya hizi kazi, mbona zinaonekana kama ngumu.
Ndio.
Lakini yule dada akaniambia, mdogo wangu, nimekuona wewe unaweza kufanya hii kazi, unaweza kabisa.
Unaweza. Haya, kifupi ikawaje? Umeingia kazini?
Nikaamini na mimi hivyo ninaweza, kwa sababu aliniaminisha.
Okay, kwa hiyo ukashinda ikawaje?
Nikaenda kwenye interview.
Hebu twende speed, speed.
Niliposhinda, saizi nipo kwenye kazi hiyo, nafanya kwenye biashara, ni biashara kubwa sana ambayo inanisaidia katika maisha yangu.
Sasa hivi umeshaingia kazini. Peni Yesu makofi mpaka hapo. Kwa ukaachana na nini? Walimu.
Hapana, sijaacha, ila
Okay, kwa unaendelea na walimu na huko na biashara, kampuni.
huku nafanya kwenye kampuni hiyo, nafanya kazi. Nilijiona siwezi,
Lakini unaweza.
lakini naweza.
Unaweza.
Ndio maana walipoondoka wakubwa, yule mkubwa aliyekuwepo ameanzisha ile kampuni, akaniachia mimi, akasema wewe ndio utaongoza hii kampuni.
Wow. Kwa hiyo ndio unaongoza kampuni.
Ndio.
Peni Yesu makofi mengi. Na upate double, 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 double. Pokea double kwa jina la Yesu. Kumbe unaweza. Niliwaambia usiseme sijui, sema najua. Amina. Sio kila kitu sijui. Washa TV sijui. Na redio je sijui. Kila kitu na simu je sijui. Kila kitu sijui. Na sema nakataa roho ya sijui. Yaani kila kitu sijui. Hichi sijui. Kuendesha gari sijui. Kwanza niliwaambia nitakagua leseni. Kila mtu hapa awe na leseni. Amina. Sababu leo ukipata gari unaomba pokea gari. Hata ukiwekewa gari hapo barabarani unaendesha vipi? Au utaivuta na utaivuta? Amina. Sema najua kila kitu kinawezekana. Amen. Bwana akubariki sana. Inua mikono yako juu nikuombee neema zaidi. Baba, kwa jina la Yesu natamka upenyo, neema, kibali kiwe juu ya ndugu huyu katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki sana. I say.